Manake pale nyuma watu walikuwa wanagombana, wengine yani wanatoana hata maisha yao.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Na kwa sababu ya maelezo tuliyoyapata na maelezo mlioyatoa nyinyi wenyewe na wasilisho lile na ramani ile tukaelekezwa, sisi kama kamati tumeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri na nyinyi watu wa Mwadila mmeifurahia kazi hiyo. Kwa hiyo nilisema hilo ili mjue tumekuja kufanya nini, tumekuja kuona kama kweli serikali na wizara wameifanya kazi hiyo vizuri. Na kwa mawasilisho mliotoa tumefurahi kwamba kazi imefanyika vizuri, inaonekana mmeshirikishwa vizuri na nyinyi mmeridhika, basi na sisi pia tumeridhika. Mwadila oye! Kwa kazi hii nzuri ambayo imefanywa na wizara, nataka niwahakikishie kwamba ardhi yenu inakwenda kuongeza thamani kubwa. Niwapongeze sana nyinyi wenyewe kwa utayari wa kupokea mradi wenu, lakini niwapongeze sana Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Naibu Waziri, tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Waziri. Tunawapongeza sana kwa kazi hii nzuri ambayo mmeifanya kwa ajili ya watu hawa, maisha yao yanakwenda kuboreka kupitia mradi huu. Tumejionea, tumeridhika, tumefurahishwa na kazi nzuri ambayo imefanyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wilaya ya Maswa tuna vijiji 120. Vile ambavyo vinaenda kuingia kwenye mpango ni vijiji 106. Viko vijiji 9 tunakwenda kuvipa sifa ya kuwa miji midogo ili navyo viweze kubeba baadhi ya vijiji vyenzake kwenye kukua kwake.
Tuna bwawa la maji. Tena hapo ndo wananchi wanazidi kushukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu. Eneo la bwawa limeonyeshwa kwa rangi ya bluu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa letu ni hili hapa. Bila shaka hata kama ukitoka hapa senta kidogo utaiona ipo pale nyuma.
Yaani huu mradi unatusaidia kuepusha migogoro ya kwenye maeneo ya watu. Tumefurahi sana kuipata hii miradi. Inatusaidia sana migogoro mingi kwenye maeneo. Hata una mgogoro mkubwa katika eneo lako, hizi hati miliki tukichukua, yani unaweza ukatusaidia sana.
Kwa kweli huu mradi tumeufurahia sana sana sana. Manake pale nyuma watu walikuwa wanagombana, wengine yani wanatoana hata maisha yao kwa ajili ya mashamba, lakini sasa hivi watu wameupokea vizuri, kila mtu analinda eneo lake kwa kupitia hati za ardhi.
Kwanza tunashukuru kuipata hii fursa. Mara ya kwanza tulikuwa nasikia tu mikoa ya sehemu fulani, yani kama sana sana ilikuwa inafanyika mijini, na sisi tunashukuru kwa sababu imetupata kwa kijiji chetu cha Mwadila. Kwanza inaepusha migogoro hata katika familia, hata watoto. Unapofariki wewe mmiliki mwenyewe, unapoacha watoto bila kumilikisha eneo, inakuwa ni mgogoro watoto kwa watoto.